Hapa hospitalini watu kama tunauguza wagonjwa, inabidi una mgonjwa wako uende ukachote maji magereza au wapi sijui huku uyafuatilie, ndo umlete mgonjwa wako akoge au anawe. Na nguo kama chafu za mgonjwa uzichukue uende ukafulie huko mitoni mbele huko, lakini si hapa hospitalini.
Hospitali yetu ya wilaya pamoja na kuwa na bajeti ya kununua umeme, bajeti ya intaneti, bajeti ya mafuta, hospitali yetu ya wilaya haina bajeti ya kulipia maji. Kwa hiyo hata usukume maji kiasi gani, huyu anayepokea huduma hawezi kuyafili kwa sababu yale maji hayalipii. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, upande wa mamlaka ya maji wanashindwa kutoa huduma ambayo inapaswa.
Kulikuwa na mabadiliko ya bei kutoka shilingi 300 kwenda mpaka 1200 kwa unit. Wakati huu sisi tulishapanga bajeti zetu kabla ya mabadiliko hayo kutokea. Kwa hiyo tukajikuta tumelipa bili, ile hela ambayo tumejipangia kulipa kwa mwaka imeisha. Lakini ofisi ilikuja maji, tukaongea ofisini, tukakubaliana kwamba huu mwisho wa mwaka mwezi wa 7 huu kiutaratibu wetu tunatengeneza fedha za bakaa. Hizo fedha za bakaa tuvumilieni, mtupe huduma. Utakapofika mwezi wa 8 au wa 7 mifumo ikifunguliwa serikali ya matumizi ya fedha tutawalipa. Na hadi mpaka sasa hivi tumeshatenga milioni 7 kwa ajili ya kulipa maji.
Baada kwa maelezo ya mkurugenzi tutakuwa tumepata maji yetu. Kwa tatizo la maji linaenda kuisha. Na ripoti na mimi naiomba bana DMO.
Naam.
Maji yakipatikana tu na mimi naomba nipate ripoti ofisini kwangu kwa barua kabisa.
Nitakupa ripoti.
Bana umeahidi bana.
Nimeahidi kabisa.
Kesho tena tukaanza kutafutana tena. Umesema maji kesho wanakuja kupata na unatuvumilia. Tukipata maji miezi yetu mmoja miwili, tutakubali kwa maelezo ya mkurugenzi tutakuwa tumepata maji yetu. Kwa tatizo la maji linaenda kuisha. Na ripoti na mimi naiomba bana DMO.
Naam.
Maji yakipatikana tu na mimi naomba nipate ripoti ofisini kwangu kwa barua kabisa.
Nitakupa ripoti. Hata asipopatikana nitakupa.
Hata isipotoka pia uniambie. Hiyo ndio sawa. Ripoti ni ripoti tu, iwe hamna yawepo.